J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Kwenye Sport Info ni sare ya bila kufungana kwa mara nyingine tena, Young Africans akiwa hapati ushindi hata goli moja katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Tunashuhudia stories zimekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, wachambuzi wameanza kuandika kupitia mitandao ya kijamii kwa sare hii. George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi Media, ameandika kile ambacho amekiona katika sare hii ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Na tunakumbuka katika ungo ya kwanza michezo 15 ya mwanzo msimu huu wa mwaka 2024-2025 katika dimba la Azam Complex Chamazi, Young Africans akiutumia kama uwanja wake wa nyumbani, Yanga alimfunga JKT Tanzania goli 2-0, lakini anashindwa kufurukuta msimu mwingine tena kwa kutoka msimu uliokwisha kushindwa kupata bao katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ndio kitu ambacho kinajirudia tena leo. George Ambangile ameandika haya yafuatayo kupitia ukurasa wa Instagram, vile ambavyo ameiona dakika 90 ya mchezo huo, lakini vitu ambavyo alivikosa Young Africans na mambo ambayo alimvutia kwa upande wa JKT Tanzania pale ambapo alipoweza kuizuia Young Africans. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Mchambuzi wa soka pia kocha wa mpira George Ambangile anasema, yani kiufupi ni kwamba leo ilikuwa ni mechi ambayo hata mazoezini kocha anaweka lile zoezi la wanaoshambulia versus wanaozuia. JKT Tanzania wanajua kabisa ubutu wao kwenye kufunga na wakaamua kuchagua vita yao vizuri leo. Haina haja ya kupishana na Yanga, waachie mpira, sisi tuzuie na tusubirie counter attacks kama zitapatikana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvitumia pale ambapo unapokabiliana na timu ambayo inayozuia chini sana ya uwanja kama ilivyokuwa JKT. Vitu ambavyo Young Africans pengine walivikosa katika mchezo wa leo, na ni mambo matano tu ambayo Young Africans waliyakosa katika mchezo wa leo. George Ambangile hapa anaandika, cha kwanza ni kwamba ball striking, umiliki wa wachezaji wenye uzoefu wa kupiga sana mashuti mazuri. Jambo la pili ni pocket players, wachezaji wenye uzoefu wa kucheza maeneo finyu sana katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo wa JKT. Jambo la tatu ni qualitative superiority wide areas, umiliki wachezaji wenye ubora sana hasa 1v1 pembeni ya uwanja. Kwa nini? Ili kuitanua zaidi safu ya ulinzi ya JKT, kuzuia eneo kubwa la uwanja. Hii inafungua space baina ya walinzi wa pembeni na walinzi wa kati. Jambo la nne, ball should move faster. Hakikisha mpira unahama sehemu moja kwenda nyingine haraka sana. Kwa nini? Kuwanyima JKT muda wa kujipanga katika nafasi zao halisi kimuundo. Jambo la tano na la mwisho ni ruthlessness. Hakikisha ukipata nafasi kuwa mfanisi. Ndio jambo la tano na la mwisho ambalo analiandika George Ambangile, lakini akiendelea kusema kwamba kwa mambo hayo kadhaa matano, ukiangalia leo Yanga kwa asilimia 80 walioyakosa. Kati ya vitu vitatu ambavyo JKT leo walinivutia sana, ni muhimu sana ukicheza dhidi ya mpinzani ambaye unaujua ubora mchezaji mmoja mmoja amekuzidi. Cha kwanza, shinda mipambano yako mingi iwezekanavyo. Jambo la pili, kuwa haraka na sharp kufika eneo la tukio la mpira. Jambo la tatu, second balls kwenye zoni yako zishinde nyingi. JKT walifanya kwa kiwango kizuri, kitu ambacho Ahmad Ali angetamani kuwa nacho ni pale ambapo wakipora mipira kwenda mbele kuwa wafanisi zaidi kufunga goli. Vitu ambavyo amevinoti George Ambangile ni vitu takribani vitano katika mchezo wa leo Young Africans dhidi ya JKT. George Ambangile mambo yake matano ambayo ameyapenda kwenye mchezo wa leo, kwenye mchezo wa Young Africans wakikaribishwa na JKT. Cha kwanza amekinoti, ukiwa beki unatamani kipa anayekupa hali ya kujiamini, Yakub Suleimani, kazi nzuri. Jambo la pili, kwenye kuwania mpira Dube huwa zinampa shida sana, ongeze uimara. Jambo la tatu, kipindi cha kwanza ndio Yanga walipaswa kushinda mechi, nafasi nzuri lakini walikosa ufanisi. Pia good saves za Yakubu. Kipindi cha pili huoni goli linatokea wapi. Jambo la nne, Aucho passing game ilikuwa ni vizuri, ametia tiki. Jambo la tano ni beki Willy Nangu 10 chini ya 10, yani 10 juu ya 10. Defensive performance ilikuwa poa sana. JKT Tanzania 0, Young Africans 0. Mambo matano Yameimaliza mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Maoni yako ni yapi katika hili? Basi pointi ya msingi ni achie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.